Ama kwa hakika Fantuzzi inagawa furaha, Fantuzzi inatoa wanasema tabasamu la moyo. Umeona tabasamu ambalo liko mbele ya mrembo wetu ambaye anaonyesha ishara ya kiganja, yani watu wamechukua mzigo mzito tano. Hapa mrembo, habari yako?
Salama salama salama.
Mambo?
Fresh fresh fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Mariam. Mariam, tunaona leo tabasamu limekuwa kubwa zaidi tofauti na michezo mingine ambayo imepita. Unadhani hasa ni nini kilichokufurahisha kwa siku leo? Ni ushindi pekee au timu yako unaona imecheza vizuri zaidi?
Kwanza useme leo tu, ni kila siku tunaifuraha, lakini leo wametupigia watu. Walikuwa na uhakika sana, lakini timu walamba hizi 5. Kwa hiyo timu yangu iko vizuri na naiaminia kwa sababu tuna mazoezi mengi. Management yetu imejipanga vizuri kwa ajili ya timu zetu, so tuitegemea matokeo makubwa na makubwa zaidi hapa.
Okay, unadhani Fantuzzi katika michuano hii unaiona inaweza kuwa bingwa? Maana tumeona kuna Jefa ambao nao wamekuwa wakigawa vipigo vizito vizito.
Hiyo ni obvious, lazima tuwe washindi kwa sababu mziki wetu tokea mwaka jana na sasa hivi tuna mabadiliko makubwa sana, so tuko pale.
Okay, unadhani leo ni mchezaji gani hasa amekufurahisha, aliyefanya tabasamu lako likawa kubwa na kuonyesha wanasema lile la ndani la moyo?
Siwezi kusema ni yupi sana, ila wote wako vizuri. Wako vizuri, pasi zilikuwa nzuri, walikuwa wanaonana, mapungufu ni machache, lakini tumeexpect kitu chokuwa tunataka na tumepata ushindi. Very.
Okay, unawaambia nini sasa mashabiki wenzako wa Fantuzzi hasa katika mchezo ujao ambao unadhani utakuwa ni mchezo mgumu kuliko michezo yote?
Kauli mbiu yetu ni ile ile, Fantuzzi, ushindi, ushindi, ushindi basi.
Hauonyeshi alama ya kiganja?
Hiyo ipo ipo ipo. 5.
Okay, basi nikushukuru mrembo wetu.
Asante, asante, asante.